Kupeleka hospitali hiyo ya kijeshi.
Mimi nikatibiwa jeshi.
Kwa hiyo utakapoanza kuondoka wewe utahamia huko na hiyo kamera hiyo.
Kijeshi.
Mjomba, pole na safari.
Kawaida, utu uzima dawa.
Pole sana. Sawa. Anko bwana, mimi nimekuita hapa, kuna matatizo ambayo tayari yamejitokeza.
Sawa
Kifamilia kiasi ambacho nafikiri unaona hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya.
sawa.
Mgonjwa anaumwa sana, yaani hapo alipo jana tu asubuhi ameng'atwa na kadudu kadogo kale kanyenyele kale kasisimizi, lakini hata kukatoa ameshindwa. Na hapo napoona mjomba huyu bwana hata kutafuna bigiji hawezi, hali ni mbaya.
Ka
Tumejaribu njia mbalimbali, sindano amechoma, vidonge amekunywa na amefanya tiba mbalimbali, lakini hali yake mjomba inazidi kuwa mbaya. Na ndio maana mjomba nimekupigia simu uje ndani huku kumejaa madebe ya mizizi. Madebe ya mizizi yamejaa kwa ajili ya huyu bwana anywe apate afya, lakini afya hakuna mjomba.
hapo hapo mimi nilishasema huyu inatakiwa akaogeshwe kwenye kisuguu ambacho kina matundu haya matatu, tena ambapo nyoka koboko wameingia saa hiyo na watoto wake, akaogeshwe pale.
Hilo nalo neno mjomba. Sasa anko, tusiongee sana.
Mambo ya tambiko haya, msizalau nyie vijana wa leo. Nyie vijana mnazalau masuala ya matambiko nyie.
Sasa mjomba, nimekuita hapa nikwambie neno moja. Mimi kutokana na nimekaa nimejitafakari kwa muda mrefu, nimediscipline kichwani, nimenyongoloa center bolt, nikapata majibu sahihi yangu. Anatakiwa akatibiwe kwenye hospitali za kijeshi. Sababu mimi nimekaa nimefikiria sana common sense engineering supermarket inside, nikaona kabisa huyu lazima apelekwe kwenye hospitali za kijeshi, akatibiwe kijeshi ili apate afya na nguvu kama raia wengine wa Tanzania ambao wanaishi. This is my akatibiwe kijeshi.
Kweli mjomba, mimi nashukuru sana. Hata Common Sense Engineering Supermarket ni elimu kubwa sana hiyo.
Kubwa kubwa mjomba, Uncle Pepe.
Mimi nachotaka cha kufanya, hebu chukua hiyo hatua haraka sana, tusije tukampoteza.
Yes. Sawa. Yeah.
Mimi ndio nimebaki na walea.
Mjomba. Nasema nikatibiwa
Ukatibiwe kijeshi ili upate afya.
kijeshi mjomba. Mimi siumwi kwanza. Siumwi.
Wewe ulikuwa unapiga kelele kama panya usiku. Fwi fwi.
Mimi hapa siumwi mjomba. Nikapigwa hospitali za wapi?
Si unaenda hospitali za jeshi?
Jeshi.
Kuna nini hapa?
We.
Mbona mnanichanganya?
Mimi siumwi kwanza, mimi nilikuwa nimelala tu, nilikuwa siumwi mjomba.
Wewe mjomba,
Huyu atakuwa amechanganyikiwa. Hebu
Mjomba, mimi siumwi. Mimi siumwi. Niko naumwa wapi?
jamani.
Si unaona kabisa niko hivi, si unaniona?
oya.
Mimi siumwi mjomba.
Oya.
Siumwi.
Wewe weka laguzi mbele.
Hamna. Mimi nikatibiwa hospitali za kijeshi.
Sasa wewe ukatibiwa hospitali wewe za jeshi.
Mjomba mimi siumwi mjomba, mimi siumwi. Unaniona hapa? Si unaniona?
Lakini mbona mimi nilikuwa shambani mimi nalima, nyinyi mnanichanganya.
Siumwi mjomba.
Mimi nilikuwa shambani nalima mimi.
Mjomba.
Mnanitumia taarifa kwamba huku mjomba anaumwa kwa kweli.
Sasa mjomba mimi siumwi, mimi siumwi sasa. Mimi siumwi.
Wewe ulikuwa unapiga kelele usiku kama panya wewe.
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi?
Fwi, unapiga kelele usiku.
Saa ngapi mjomba? Saa ngapi? Mimi siumwi mjomba.
Sasa nitawapa laana kwa sababu naona mnaniletea kiburi.
Mjomba.
Huyo huyo, huyo huyo.
Uncle.
Huyo huyo, huyo ndo alikuita huyo, huyo.
Anapiga kelele usiku.
Sasa naanza na wewe. Wewe uliniambia huyu anaumwa.
Huyo huyo. Mimi siumwi. Si unaniona kabisa hapa mimi si
Yaani mmelaza shamba mwea lukolwane mpaka shamba.
Huyo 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 mjomba.
Saizi ningekuwa nimeshalima hata soloba mbili kwa kweli.
Mimi siumwi. Peke jeshi. Jeshi.
Anaogopa.
Yanapiga mimi siendi mimi kwanza una
Anaogopa wanajeshi.
we.
Anaogopa kutibia kijeshi. Ukisikia mlenda umechangana na pilau hii namba 1.
Mimi siumwi mjomba.
Sasa sawa, mbona mimi mwenyewe nimeshaikula mlenda na chai. Mimi chai na mlenda nishaikula mimi. Sasa mlenda na pilau ushindwe kula? Au ndo haya ya kunichanganya mimi? Nilikuwa shambani nalima, ukaniambia kuna
Basi we nenda bwana, we nenda.
Mimi naenda.
mgonjwa nikaja.
Mimi siumwi.
Ah, anko.
Mjomba.
Hii hatari. Wewe nenda bwana. Si umepona? Si umepona?
Sasa hii mpya hii. Hii ndo karne kweli ya 29.
Ah, anko bwana mimi najikataa bwana. Wewe tuna zetu ndani tukale miogo basi hakuna namna. Huyu mtu alikuwa anaumwa hapa sasa hivi anasema kapona. Wanajeshi anko wanaheshimika wanajeshi. Wewe unafikiri mchezo? Ah, twende bwana. Twende na begi yangu anatumia na mabegi muda wote. Huyu nikwambia anko. Huyu mambo yake wewe Karaguze. Ndio chukua na nguo zako kafua hizi hapa. Si umepona wewe?
Na nifanyaje?
Kafua nguo zako hizi hapa.
Si baadaye kesho.
Samaki pori wewe, si ule kule.
Na bila asubuhi mchana asubuhi na ni kesho.
Weka Karaguze wewe, weka Karaguze wewe.
Siji mjomba, siji kwanza si Kesho mchana asubuhi kesho.
Kafua haya bwana. Kesho asubuhi mchana ndio Kiswahili gani unashinda kufua nguo bwana wewe vipi wewe shika.
Siumi kwanza subiri nakuja.
Weka Karaguze, njoo hapa. Njoo hapa.
Mwacha anko aende huko huko. Nenda huko, nenda.
Naenda.
Mango yako ya utayafuta hapa.
Weka hapo hapo nitakuja. Weka nitaijia.
Wewe.
Nitaijia weka nitaijia. Weka. Weka. Nenda jeshi.
Unapiga nenda huko.
Na nenda jeshi. Jeshi. Nenda na wewe kama ni la. Nenda.
Wewe unasema unaumwa tumekulelea hapa afu nini?
Naumwa. Umeniona mimi naumwa?
Sasa ulikuwa unalala hapo unapiga piga makwi kwi.
Nilikuwa sijala.
Huu mtihani sasa. Mimi natoka shamba nakuja huku.